Niwaeleze ndugu zangu, nilipoteuliwa kuwa rais, nilikaa chini nikasema siwezi nikauacha mkoa wa Kigoma ukaendelea kubaki nyuma. Na ukitaka kuendeleza taifa lolote au mkoa wowote, lazima swala la usafiri, wazungu wanaita na waha wanaita infrastructure, lazima uliweke mbele. Lakini utapangaje mbinu za miundombinu kama huna watu utakaokuwa unawaeleza na kuelewa? Na ndiyo maana ndugu zangu wa Kigoma, na hili nalisema kwa wazi, nilipoteuliwa tu kuwa rais, nilisema ni lazima nipange mikakati ya kuwapata mawaziri wa kutosha kutoka Kigoma. Huyo Mheshimiwa Mpango hakuwa waziri wala hakuwa mbunge. Na kwa taratibu zetu, unapotaka kuchagua mtu ni lazima awe mbunge. Na ninyi wakati huo Kigoma hapa mmeshapoteza mabawa, mmeshachagua mtu mwingine. Kigoma oye! Kwa hiyo nikamtoa alikokuwa huko Mpango. Nikasema lazima niwe na waziri wa fedha anayesimamia Tanzania nzima, msomi mzuri, lakini lazima atoke Kigoma. Nawapa hii siri ndugu zangu wa Kigoma. Wanaotaka kuamini waamini, wasiotaka kuamini Mungu yupo. Nikaangalia mwingine, nikamuona Profesa Ndalichako, mwanamama. Yeye alikuwa mwalimu pale chuo kikuu, msomi mzuri, amesoma mathematics. Nikasema huyu huyu umgore, naye nikampa ubunge, nikampa uwaziri wa elimu na sayansi. Na baadaye nikamchukua Nditie engineer, nikampeleka wizara ya ujenzi. Nikawa na mawaziri watatu. Angalieni katika mikoa ya Tanzania, ni mkoa upi una mawaziri watatu? Tena mawaziri walioshika maeneo muhimu. Nilifanya hivyo ndugu zangu kwa makusudi.